Kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura ile ya 5 na mstari ule wa 12 mpaka 13. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 5 na ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: Ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejawa ukoma, naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Nitarudia tena, Biblia inasema ule mstari wa 12, neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa katikati ya mmojawapo ya miji ile, tazama, palikuwa na mtu mmoja amejawa ukoma, naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akimwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mstari ule wa 13, neno la Mungu linasema hivi: naye alipomnyosha mkono wake akamgusa akasema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukakoma. Yesu atukuzwe sana. Mara ukoma wake ukaondoka. Kama Biblia ni ya kwako, pale ukoma wake ukaondoka, pigia mstari, na ule mstari wa 12, na ule mstari wa 12 weka alama pale. Naye alipomwona alianguka kifudifudi. Alipomwona alianguka kifudifudi. Wana wa Mungu, ninaomba unipe masikio yako kwa muda mfupi sana, niweze kukusaidia yale ambayo Mungu anataka kuzungumza na wewe. Yamkini kwenye maisha yako kuna hali ambayo unapitia inayokupelekea hali ya kuweza kukata tamaa. Yamkini ni magonjwa, yamkini ni dhiki, yamkini ni changamoto za kila namna. Hii yote isikufanye kuweza kuinama kichwa chako kuweza kusujudu miungu mingine. Nalo neno moja ambalo linaweza likakusaidia mahali ulipo utaelekea mahali pengine. Biblia inaniambia huyu Yesu alikutana na mtu aliyekuwa amejawa ukoma, mwili wake wote ulikuwa katika hali ya udhaifu, na yamkini aliweza kwenda kwa matabibu wengi, lakini wale matabibu hawakuweza kumsaidia. Lakini wale matabibu hawakuweza kutoa msaada ambao unaweza kumfanya akawa huru. Biblia inaniambia alikaa katika kipindi kirefu sana akiwa katika hali ya udhaifu, akiwa katika hali ya kukata tamaa, akiwa katika hali ya simanzi. Yamkini maisha yako yamejawa simanzi, yamkini maisha yako yamejaa hali fulani ya kuweza kukata tamaa. Ninalo neno moja asubuhi ya leo ninaloweza kukwambia, hali unayopitia haupasi kukata tamaa, maana yeye Yesu yupo hapa, anaweza kukusaidia katikati ya maisha yako. Sema amen. Huyu mtu wa ukoma hakuwa na msaada juu ya watu. Yamkini alikuwa na ndugu, na hata wengi hapa mnao ndugu. Hakuna mtu ambaye hana ndugu, lakini changamoto ulizokuwa nazo, yamkini changamoto ambazo nazo watu wengi wamekaa pembeni. Kumbuka katika nyakati zile watu waliokuwa wamekuwa na ugonjwa wa ukoma walikuwa ni watu waliokuwa wametengwa. Hata kwenye shida yako yamkini wamekutenga. Inawezekana kwenye ugonjwa wako ulikuwa nao watu wamekutenga. Hata kuna wakati mwingine Wale madaktari uliokuwa unawategemea, wale watu ambao walikuwa na kuganga majeraha yako, wale waliokuwa wanakuweza kubembeleza, hata sasa napozungumza yamkini wamekaa pembeni, lakini nachotaka kukwambia ninalo neno moja tu. Yupo Yesu mwana wa Daudi, yupo Yesu Mnazareti, anao uwezo wa kutoa majibu mahali ambapo majibu yamekosekana. Sema amen. Huyu mtu wa ukoma anasema alipoweza kumwona Yesu akiwa akitembea kwenye miji, Biblia inasema yule mtu wa ukoma alimwendea. Biblia inasema alipofika miguuni pa Yesu akaanguka kifudifudi. Kuna kitu hapo unapaswa kujifunza. Ndio maana nikakwambia pigia nini? Mstari. Akaanguka kifudifudi. Maisha ya watu wengi sana wapo mahali walipo kwa sababu wameshindwa namna ya kuweza kuchukua hatua na kunyenyekea miguuni pa Bwana. Na hili jambo nahitaji uweze kulielewa kanisa. Mahali ambapo unapaswa kuweza kuchukua hatua, unapaswa kuweza kuchukua hatua. Lakini ukisema unanyamaza kimya, hauwezi kuchukua hatua, utabakia hali ile ile. Yule mtu wa ukoma kama asingeweza kuchukua hatua, angebakia hali ile ile siku zote kwenye maisha yako. Kama upo kwenye hali ya sintofahamu, ukikubali kukaa kwenye eneo lile, utabakia pale pale mpaka uweze kuchukua hatua, ndipo unaweza ukatoka kwenye hiyo hali. Haleluya kanisa. Ninazungumza na moyo wa mtu mmoja ulio tayari kuweza kubadilisha maisha ya. Umekaa kwenye dhambi muda mrefu sana. Umekaa katika hali ya kumtenda Mungu mabaya kwa muda mrefu sana. Unapaswa kuweza kuchukua hatua. Kama haujaweza kuchukua hatua, utabakia hali ile ile. Ninalo neno moja kwako. Haukuletwa duniani kukaa katika hali ya simanzi. Haukuletwa duniani kukaa katika hali ya maumivu makubwa ambayo yamesababishwa na mapito ambayo unapitia, yanasababishwa.